Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Naam, I hope mzima wa afya tena afya tele, na hii ni Jidy Online TV. Jukumu letu sisi ni kufanya uwe update kwa kusogezea update kali, trend kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam, nipende kukushukuru wewe ambaye usha subscribe, lakini pia nipende kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification, utakumetisha zaidi ile kinoma noma, ili uwe wa kwanza kuwa update na kusanukia mastori makali ambayo yana trendi na kuzua gumzo miongoni mwa wasanii, lakini pia wanasiasa na stori nzima za hapa Bongo pia na nje ya mipaka ya Bongo. Naam, ukiwa kama muda wangu wa nguvu, nimeamua nikusogezee update hii. I hope full unaifahamu kidogo, lakini pia ningependa kuongezea kitu ambacho ulikuwa hujasanuka nacho ama huenda umesanuka nacho lakini hujasanuka nacho kwa undani zaidi. Naam, kama wote tunavyoweza kufahamu, msanii Rayvanny ambaye anatamba kwa kibao chake kipya cha Slow akiwa amemshirikisha msanii kutoka Nigeria Phyno, lakini pia anatamba na kibao chake cha Gimme That. Naam, kama wengi tunavyofahamu, msanii Rayvanny ameweza ku break relationship yake akiwa na mzazi mwenzake Fayvann ambaye anatambulika kwa jina maarufu kama Fayvann, ambaye ameweza kujizolea umaarufu kupitia msanii Rayvanny na kujiita Fayvann, ambacho ni kitu kimeweza kumpush kidogo hata kwa mitandao yake ya kijamii na kuweza kusogea kwa design ya juu. Na tukiachana na tetesi hizi ama uvumi huu wa kuachana kwa Rayvanny na Fayvann, leo hii msanii Rayvanny ameweza kuposti message ambayo inazungumzia kabisa kwamba na inaashiria na kuthibitisha kwamba wawili hawa wametengana, na nikaamua nisikufanye uwe mtu miongoni mwa watu wanaosikia story tu ama rumors za mitaani, ikabidi nikusogezea update hii, na kama unavyoweza kuiona message hizo ambapo walikuwa wakijibizana kati ya msanii Rayvanny pamoja na Fayvann, na imeweza kuthibitisha kabisa kwamba wawili haya wame break relationship, na nikaamua nikusogezee ukiwa kama muda wangu wa nguvu, ili nao uweze kusanukia na kuwa info na story kama hii hapo. Nikukumbushe tu usisahau ku like, lakini luka katika upande wa comment section, dondosha maoni yako, utakometisha zaidi. Naam, nikukumbushe tu kusubscribe na ku turn on notification, utakometisha zaidi. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukuambia asante and I'm out. Ciao.